Agriculture, tuwapeleke kwenye kufanya biashara za uongezaji thamani na uuzaji wa mazao nje ya nchi. Jamvi la Habari ameuliza swala kuhusu vigezo vya utoaji wa mikopo. Mimi nadhani umeliuliza vema sana na tumeanza kufanya mazungumzo, na kwa mfano nikupe mfano hii bilioni 20 ambayo ameitoa NMB. Tumekubaliana na NMB kwamba hatutamkopesha kijana mmoja mmoja, bali watakopeshwa wote, lakini kwenye chama cha ushirika. Kwa tunaunda chama cha ushirika ili kwa sababu naye huyu ni mfanyabiashara, wanapata changamoto jinsi gani ya kumfahamu, mnaita KYC, Know your customer, kumfahamu vizuri mteja wake. Watakapokuwa kwenye chama cha ushirika, baadaye watakapo kutokana na biashara wanavyoifanya na marejesho, kuna ambao watagraduate na watakuwa watapata sifa za kukopeshwa mmoja mmoja. Huo ndo tulichojadiliana nao. Lakini kupitia mfuko wetu wa pembejeo za kilimo, mwaka jana tuliingiza zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana, na tumeshatoa takriban milioni 200 na tunaendelea kutoa. 300 sasa hivi anani update, tumeshatoa milioni 300 tayari kwa ajili ya kuwapa wale vijana. Kwa tutakuwa na multiple models. Tunafahamu kuna vijana mwingine anafanya vizuri sana lakini hana sifa ya kupata mkopo kwenye benki. Tunasema huyu tutatumia amu yetu ya AGRF. Na Mheshimiwa Rais ametupa fedha. Na tutaendelea kujenga ule mfuko. Lakini la pili, tutaendelea kuimarisha vyama vya ushirika na tumewashawishi wengine hata kufungua kampuni ili kuwa na mfumo bora zaidi wa kupata garanti. Bima ya mazao tumeanza. Tumeshafanya kikao na sisi TIRA, Wizara ya Kilimo, TIRA ambayo ni mamlaka ya usimamizi wa bima, pamoja na watoaji wa huduma za bima. Tunatengeneza sasa hivi package kwa ajili ya bima ya kilimo. Itakapokuwa tayari tutazungumza na wananchi.